Kwema, pole na majukumu.
Mimi
Walimpa yake Dennis. Mbona dada ni mwandishi.
Hatimaye sasa anawasili makamu bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika katika ardhi yake aliyoizoea. Wanawasili Tanzania machampioni wa muda wote wa soka la nchi hii Yanga Afrika katika ardhi ya Tanzania, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tayari mashabiki na wananchi wako hapa kuwapokea machampioni hawa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambao wako hapa kama makamu bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambao hiyo jana ushindi wa goli 1-0 umewafanya washindwe kupata matokeo ya kuwa machampioni kwa matokeo ya jumla ya kikanuni ya goli la ugenini yanawafanya wananchi Yanga Afrika washindwe kupata ubingwa huo. Lakini sasa wanarejea kama mashujaa. Wako hapa mashabiki na wadau wa soka wakiwalaki wachezaji hao nyota wa kikosi cha Young Africans, kama unavyoshuhudia hivyo wanapowasili na shangwe kweli kweli wachezaji hao wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans waliotokea kule nchini Algeria, tayari rasmi kuanza safari ya maandalizi ya michezo mingine. Lakini shangwe kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africa haijakoma, wanarejea hapa tayari kwa namna ambavyo umetazama jinsi ambavyo kilichotokea. Wanarejea hapa na medali yao ya medali zao za makamu bingwa kulingana na kile ambacho kimetokea. Hivi ndivyo unawatazama wachezaji hao wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pamoja na shughuli nyingine mbalimbali, lakini swala zima la ulinzi likisimamiwa na jeshi la polisi hapa kuhakikisha kwamba mashabiki hawazuii kile kilichokuwa kibaya kuona kinaweza kuwatokea wachezaji hawa. Shangwe zisije zikazidi na kuwafanya kila kitu kawa vibaya. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wachezaji hawa wa kikosi cha Young Africa wakiwa wanatoka hapa, na unashuhudia hapo wakiwa wanatoka. Shangwe limekuwa kubwa kweli kweli, nafikiri pia imelazimu pia utaratibu ama umevurugika kutokana na kile ambacho kimefanyika, wachezaji hao wakiwa sasa wanatoka rasmi badilishwa njia kutokana na namna mashabiki hao walipokuwa na vibe la kutosha kweli kweli kiasi cha kufanya pengine hali iwe nzuri. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa Young Africans sasa wanamlaki Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Huyo hapo Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, yeye huyo kocha Nabi anashangiliwa kama ni Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, kama ambavyo unashuhudia hivyo akiwa anamlaki wachezaji wa mashabiki wa kikosi hicho. Lakini huku pia unashuhudia namna ambavyo shughuli nyingine zinaendelea. Pana shaka namna ambavyo unashuhudia hivyo shughuli nyingine zikiwa mashabiki hawa wakiwa wanajivunia kile ambacho kinapatikana, wakiwa wanajivunia kuwashuhudia nyota wao wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanawasili baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina yao dhidi ya USM. Young Africa wameshinda goli 1-0, lakini matokeo ya goli lile la kikanuni la ugenini yanawafanya washindwe kuwa machampioni wa kombe hilo la shirikisho barani. Shuhudia hapo nyota kikosi cha Afrika, nahodha kapteni mlinzi wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mpachika magoli wa kikosi hicho Fiston Kalala Mayele, wakiwa hapo na msemaji mkuu wa serikali Gerson kuona namna gani ambavyo kila kinachowezekana ili kuona mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Hivi ndivyo shangwe ilivyo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, kwa wafanya mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans pamoja na furaha waliokuwa nao kwa mashabiki kwa wachezaji wao kwenye kile ambacho wamekishuhudia. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea. Anazungumza hapo Fiston Kalala Mayele, lakini shuhudia namna ambavyo mzigo ulivyokuwa mkubwa kweli kweli hapa, kutafuta njia kuona jinsi gani ambavyo anaweza kupita kuona kila kitu kuwa sawa na kumsaidia kuona kila linalowezekana. Yuko pia mlinda mlango Djigui DIARRA hapa, na yeye pia akiwa hapa kuona namna gani. Okay, lakini yupo kapteni wa kikosi cha Young Africans. Yupo hapa kapteni wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa serikali mshambulizi wa kikosi hicho Fiston Kalala Mayele wakiwa wana jambo. Hapana shaka yoyote bado utaratibu hauko mzuri kuona namna gani wanaweza kuwaruhusu kuweza kuzungumza kutokana na jinsi hali ilivyo. Kwa mashabiki wa Young Africans hali ilivyo, ambacho kinatokea, kila kitu kikiwa kinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hivi ni kushiriki fainali, hivi ni kuwa makamu bingwa. Pengine ingekuwa shughuli ya uchampioni hapa tungekuwa tunazungumza mengine. Kama ingekuwa shughuli ya uchampioni basi tungekuwa tunazungumza mengine kutokana na kile ambacho kimetokea. Hao hapo nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans unaoshuhudia hapo, mlinda mlango Fiston Kalala Mayele, lakini pia vivyo hivyo nashuhudia hapo shangwe ni kubwa kweli kweli, shangwe ni kubwa kweli kweli, shangwe ni kubwa kweli kweli kuona namna gani ambavyo tunakwenda. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Tafutwa hapa man of the match, mchezaji bora wa mchezo wa fainali Djigui DIARRA, lakini pia mshambulizi bora wa kombe la shirikisho barani Afrika si mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye yeye ana magoli 7, amehitimisha akiwa na jumla ya magoli 7 kwenye kile ambacho baada ya mchezo wa fainali amehitimisha akiwa na jumla ya magoli 7 ambayo yanamfanya kuwa mshambulizi aliyezidi kwenye kile ambacho kimetokea. Lakini shangwe imekuwa kubwa kweli kweli nje huko, mashabiki wakiwa wanashangilia.
Mwandishi tukubalije kusukumwa? Mnakubalije kusukuma mwandishi?
Mwenyewe ujiongeze.
Hapa kwenye waandishi wa habari ndio shughuli.
Oya, we nani? Mfuate, nenda wamuonyeshe tuko hapa.
Hapo wapige sasa. Ila bado mheshimiwa hatajaja.
Njoo hata wewe kama rais hayupo, njoo hata kwa sababu wachezaji wamechoka bana.
Hapo.